Sisi tufie hapa jangwani? Kwa nini umetutoa kule tulikuwa? Tulikuwa tumekaa vizuri kwa amani. Tangu wakati ulipokuja wewe, ndipo matatizo yetu yameanza. Hata kama walikuwa hawaoni, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya, na hicho ndicho nimekuja kuongea na mtu leo, nimwambie kwamba inawezekana ya kwamba kuna mambo ambayo unatamani uweze kuyafikia, kuna mambo ambayo unatamani uweze kuyapata, lakini kuna nguvu ambayo unasikia kama imekushikilia. Maandiko yananiambia ya kwamba Mungu akamwambia Musa ya kwamba Musa, nyoosha mkono wako kuelekea baharini, hiyo bahari itagawanyika. Hii njia ambayo haujaipata, hii njia itaenda kupatikana. Ninakuja niongee na mtu nimwambie ya kwamba kunayo nguvu ya Mungu ambayo inaenda kuachiliwa katika maisha ya mtu. Mahali ambapo umefika mwisho, kuna nguvu ya Mungu ikija, njia itapatikana, utasonga mbele na utaendelea. Kuna njia ambayo itapatikana ambayo umeitafuta kwa muda, ijapo kwamba haionekani au inakuwa umejaribu lakini haijakuwa. Nimekuja nikwambia kwamba leo kuna njia ambayo inaenda kupatikana, kuna njia ambayo inaenda kupatikana, kuna suluhisho inaenda kutokea katika maisha yako, na kwenda utaenda mahali ambapo Mungu alikusudia uende. Nimekuja nikutangazie, nikwambie ya kwamba utaenda hapo, utapafika. Kile ambacho Mungu alisema utapata, lazima utakipata. Nipate mtu mmoja tu aseme amen. Nipate tu mtu ambaye anaweza kufungua moyo wake aseme ya kwamba Bwana, haya maneno ambayo unayasema ni mimi unanenea, ni mimi unaniambia. E Bwana, ninahitaji msaada. Wamefika mahali wakaona ya kwamba ni kuangamia, wanaangamia. Maandiko yananiambia hata na Yesu alijipata wakati mmoja anataka kwenda mahali, lakini hali ikawa haisemi vile, ilikuwa inataka kumsubiria, na hivyo inawezekana ikapatikana kwa mtu yoyote tu wa kawaida. Kama inaweza ikamtokelezea Yesu, mimi sijui ni nani mwingine ambaye hawezi kupatwa na jambo kama hili. Maandiko yananiambia ya kwamba Yesu alitaka siku moja kuvuka ng'ambo ile nyingine aende kwa nchi ya Wagerasi, na maandiko yananiambia kulikuwa na bahari pale, kulikuwa na mto pale. Lazima watu hao wangetumia chombo ili wavuke hiyo bahari, ili wavuke huo mto. Walikuwa walihitaji chombo ili waweze kufika ng'ambo ile, na maandiko yananiambia chombo kilikuwa kipo, kilikuwa kimepatikana chombo kwa ajili ya kuwabeba. Bahari ilikuwepo, lakini kuna kitu ambacho kilitokelezea wakati walikuwa baharini, walikuwa wanajaribu kusonga. Maandiko yanasema ya kwamba upepo ukawa ni mkali, mawimbi yakawa ni makali, yanasema ya kwamba kule mnataka kwenda hamtaenda, ya kule ambako mnataka kufika hamtafika, kile mnataka kwenda kufanya hamtakifanya. Hivi wanataka kusonga mbele, lakini upepo unasema ya kwamba tunawazuilia, hamtaondoka, hamtaenda, hamtafika. Na haya ndiyo maisha ambayo ninaona watu wengi hivyo ndivyo wanavyojaribu, wanajaribu kupiga hatua. Kuna nguvu ambayo iko mbele yako inayokusukuma, inakwambia wewe unajaribu kwenda na nguvu zako, lakini na mimi nakuja na nguvu zangu, ninakuzuia usiende, hautaenda. Na wewe unaenda, unasema nitaenda, unasema nitapata. Kuna nguvu inasema hautapata. Leo nimekuja niongee na mtu nimwambia kwamba kunao msaada ambao unatoka kwa Bwana, kunao msaada ambao leo tukiitisha, hiyo nguvu ya Mungu itashuka. Huyo Mungu ambaye alinena na Musa akimwambia kwamba Musa, inua mkono wako juu, elekeza baharini, hii bahari itapatiana njia. Ndio inajulikana ya kwamba bahari haina njia, lakini leo hawa watu wangu hawahitaji chombo kwa ajili ya kuvuka kwenda ng'ambo ile kule ambako wanataka kwenda. Leo watavuka na watavuka katika nchi kavu, kwa maana kuna kitu ambacho mimi Mungu nitaenda kukifanya. Hii bahari nitaigawanya, itakuwa nchi kavu, watu hao watapita. Nimekuja niongee na watu niwaambie ya kwamba Bwana amenituma nikwambie kwamba utapita. Ninakuja nikwambie ya kwamba utapata kile ambacho ulikuwa unataka kupata, lazima Kwa maana Bwana wakati wake umefika, wake wa kunyoosha mkono wake kuelekeza katika maisha yako, aseme ya kwamba sasa imetosha, imetosha kupata, imetosha kuendelea, imetosha kuinuka, imetosha kufanikiwa. Leo Bwana atendee mtu atoke hapa akiwa na wimbo mwingine, na mtu wa Mungu aseme amen. Maandiko yananiambia ya kwamba Yesu akiwa pale, yeye alikaa chomboni tu akiwa ametulia, upepo ukajidhihirisha, ukaanza kusema ya kwamba mimi ndio nitatumika leo kufanya kizuizi, mimi ndio nitakuzuia, hautaenda kule ambako unaenda, hautaenda kufanya kile ambacho unaenda kufanya. Leo mimi upepo ndio ninatumika. Nimekuja nikwambie ya kwamba mara nyingine kuna hali ambazo tumezijua, kuna mambo ambayo tumeyajua, tunafikiria kwamba yanatoka kwa Mungu, lakini wakati mwingine hayatoki kwa Mungu. Huu upepo ambao ulikuwa unapinga hii chombo haukuwa ule upepo unaujua. Kuna upepo mbaya ambao chanzo chake hakikuwa Mungu. Hii upepo ambayo ilikuwa inapinga kazi njema kutendeka katika maisha ya watu wa Mungu, sio upepo unatoka kwa Mungu. Kuna upepo mbaya ambao shetani anatumia kwa ajili ya kuzuia makusudi ya Mungu katika maisha ya watu. Leo ni lazima apatikane Musa ambaye anaweza akasimama akainua mkono wake ili ule upepo ambao unapiga ukaweze kunyamaza. Oh my Father, akapatikane Yesu chomboni, asimame ainue mkono wake auambie upepo nyamaza. Hawa, huyu mtumishi ni wangu, huyu mtu ni wangu, yeye ni chombo changu, huyu ni mimi nimemtuma. Hapa lazima atafanikiwa, hapa lazima ataendelea. Hajakuja yeye mwenyewe, hajajileta yeye. Kuna mtu ambaye nimetuma, huyu mtu lazima nimshike mkono, na huyu mtu anaweza akawa ni wewe, ya kwamba unaona uko hapa na sio wewe umejileta. Wewe umefika Watamu tu, unafikiria kwamba ni kuja umekuja, pengine umekuja kutafuta kazi, lakini una habari ya kwamba ni Bwana amekutuma, ni Bwana amekuleta katika mji huu. Kuna kusudi lake, kuna kazi zake ambazo anataka wewe ufanye, na ndio maana amekuleta mahali hapa. Lakini kuna upepo ambao umeinuka juu ya maisha yako, unajaribu kupiga, unajaribu kuenda mbele, lakini unazuiliwa. Nimekuja niongee na wewe leo, nikwambia kwamba wewe upepo mbaya ambao umekuwa ukipiga hiyo chombo wakati unataka kwenda mbele, oh, hicho chombo hakiwezi kikasonga mbele. Nimekuja nikwambie leo kunao anayeweza kusimamisha upepo, kunaye anaweza kusimamisha upepo mbaya, akiinua mkono wake, huo upepo mbaya utatulia na chombo kitaenda. Hiki chombo kitaenda tu, hiki chombo kitavuka tu, hiki chombo hakitaangamia. Hautaangamia pamoja na hicho chombo, hautaangamia wewe na chombo hicho, bali nyinyi nyote mtavuka salama. Maandiko yananiambia ya kwamba Yesu akiwa pale, wanafunzi wakajaribu ujanja wao, kama vile ambavyo umejaribu biashara, umejaribu kutafuta kazi, umejaribu kufanya mambo yako uone kama utafanikiwa, lakini unaona kana kwamba mambo hayaendi vile ambavyo unaenda. Maandiko yananiambia wanafunzi wakafika mahali wakakumbuka wanaye mtu ambaye yuko wako naye ambaye anaitwa Yesu, lakini ni kulala amelala. Wakaamua kumwamsha, na maandiko yananiambia ya kwamba Yesu alipowaona wakija kumwamsha, aliwahurumia, aliwasikitikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua ya kwamba watu hawa wana kile ambacho kinastahili kufanywa ili bahari ambayo inawasumbua, ili upepo ambao unawasumbua iweze kutulia. Yesu alipowaona alisikia, akasikitika, akawauliza, mbona nyinyi hamna imani? Mbona nyinyi hamna imani? Mbona nyinyi hamuamini? Hivyo hivyo ninawezekana nikawa ninapozungumza hivi sasa, kuna mtu ananiangalia na macho tu, anauliza itawezekanaje? Wewe mchungaji unaongeaje? Wewe ongea kile unaongea, wewe uende zako, kwa maana mimi ninajua ile hali ambayo niko, hakuna msaada. Umekosa imani. Leo ninataka imani yako leo ianze kuinuka, kwa maana maandiko yananiambia imani huja kwa kusikia na Kwa imani inawezekana. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipoinuka akainua mkono wake akakemea upepo na upepo ukatulia. Wakajiambia basi sasa tutafika kule ambako tunaenda. Maandiko yananiambia ya kwamba kweli chombo kikapelekwa kikafika kando ya ile bahari, mahali ambapo walipofika. Maandiko yananiambia upinzani mwingine ukainuka, akakutana na wanaume wawili ambao wametoka makaburini, wanaume ambao walikuwa wamepagawa, nao wanasema ya kwamba hautapita hii njia, kuna mtu ambaye amewahi kupita, na hivyo inawezekana ikawa hivyo ndivyo unasikia kwa masikio yako ya kwamba hii njia wewe umepitia, hakuna mtu mwingine anaweza kuipita. Hii inaitwa njia haipitiki, hii njia haiendeki, hakuna mtu anapita hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vizuizi ambavyo vimewekwa hapo mbele kuzuia watu, anayejaribu kupita asiweze kupita, asiweze kupitia hiyo njia. Leo nimekuja niongee na mtu, nimwambie jiandae, pale ambapo palikuwa hawezi kupitika, hapo patapitika leo. Leo utatoka hapa na imani, utatoka hapa na nguvu ya Mungu itakupeleka wewe mahali palikuwa hapapitiki, utapita. Mahali ambapo palikuwa hapafikiki utapapika. Sio kwa sababu ya nguvu zako, sio kwa sababu ya akili zako, ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo Mungu akiiachilia katika maisha ya mtu, mtu haoni vizuizi vya aina yoyote. Vizuizi vinayeyuka mbele yako, milango inafunguka mbele yako, kila kitu kinaenda sawa sawa na vile ambavyo wewe umetamani. Nimekuja niongee na mtu leo, nimwambie haijalishi ni wanaume wangapi ambao wameinuka sasa, kwa ajili umeruka kizuizi cha kwanza, wanasema ya kwamba uko karibu kufikia mahali ambapo sisi tunazuilia, mahali ambapo tumeshikilia hazina yako. Umeshinda kizuizi cha kwanza, ndio ulipata kazi, lakini sasa hiyo pesa mahali ambapo utaipeleka hautawahi kuiona. Nimekuja niongee na mtu nimwambie kwamba sasa kuna wanaume wawili ambao ni lazima tuwashinde leo. Kuna wanaume wawili lazima tuwaweke chini, kama tunataka kufikia hazina zetu, kama tunataka kufikia baraka zetu za kweli, kuna vitu viwili ambavyo lazima tuwaziweke chini. Zinajidhihirisha wanaume wawili wanatoka makaburini, wanasema hii njia haipitiki, hii njia haiendwi na watu wa kawaida, hii ni sisi tu tulio na mapepo, ni sisi tunaweza tukafanikiwa, ya kwamba kuna kazi ambazo watu wanasema haziwezi zikafanywa na watu wa kawaida. Nimekuja nipangue hiyo mipango, niongee na mtu nimwambie ya kwamba inawezekana ya kwamba mtu wa kawaida akafanikiwa, akafanikiwa, akafanikiwa pasipo kwenda kwa nguvu za giza. Kuna nguvu za Mungu ambazo zinaweza zikasaidia mtu akapenya na akapenya, akapita na akapita, akafaulu na akafanikiwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo maandiko yananiambia ya kwamba wakati Yesu alipokanyanga chini, wale wanaume mapepo yakiwa ndani yao walianza kuongea wakisema, tuna nini na wewe? Kunayo mapepo ambayo yanauliza tuna nini na wewe? Wengine wamenyamaza, hawataki kusumbuana. Wengine wamenyamaza, wanasema sitaki kumchokoza shetani ili mimi asinichokoze. Lakini nimekuja nikwambie ya kwamba hiyo sio dawa. Kazi ya shetani, maandiko yanasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aweze kuharibu kazi za shetani. Ndio maana mapepo yanajua ya kwamba Yesu, wewe unakuja kutuharibu kabla ya wakati wetu. Kwa nini unataka kututoa? Kwa nini unataka kutuondoa hapa? Leo nimekuja nikwambie ya kwamba hakuna nguvu ya giza itakayobaki katika maisha yako, hakuna nguvu ya giza itakayobaki kwa kazi yako. Leo tunaenda kuitisha nguvu ambazo zinatoka kwa Bwana, ambazo zinaweza kufagia kila takataka ambayo imekuwa ikizuilia maisha yako, ambayo imekuwa ikizuilia kusonga mbele kwako, ambayo imekuwa ikizuilia kufanikiwa kwako. Leo ni lazima itapigwa, leo lazima itapigwa na nguvu ya Mungu. Ninaomba tufungue moyo wako leo. Kunao upako ambao unaovunja nira, upako ambao unafungua waliofungwa. Kuna upako ambao Bwana anaenda kuachilia dakika si nyingi leo. Kunayo nguvu ambayo itaenda kushuka kwa Maisha yako utaondoka hapa una wimbo mwingine tofauti, utaondoka mahali hapa na sifa moyoni mwako ukisema hakika Bwana ametenda. Utaondoka hapa ukisema ya kwamba Bwana amenitendea. Ninaongea na mtu leo, nimwambia kwamba kunao hao wanaume ambao walikuwa wamemwambia Yesu, hapa wewe haupaswi kuja kwa sababu hakuna mtu ambaye anapita na hii njia ile ambayo unataka kufanya wewe. Kuna watu ambao wamesimama hapo wanasema ya kwamba ni sisi peke yetu, ni sisi tu tunastahili kufanikiwa kwa njia hii, ni sisi tunafanya biashara hii peke yetu. Oh my God, ni sisi tu peke yetu. Wewe haustahili kuifanya, wewe hustahili kuingilia, wewe hauna kibali cha kuingilia. Nimekuja nipangue hiyo mipango, nikwambia kwamba leo hapo ambapo hapapitiki patapitika leo. Utatoka hapa na nguvu ya Mungu, utapita hiyo biashara ambayo unasema ya kwamba ni Wahindi, hiyo biashara utaifanya, hiyo biashara unafanya unasema ya kwamba ni ya Waarabu, hiyo biashara utaifanya, hiyo biashara ambayo unasema hii biashara ni ya Wachina, hiyo biashara unaweza ukaifanya. Hiyo njia ambayo haipitiki kwa kawaida, hiyo njia inaweza ikapitika kwa mtu ambaye amejazwa na nguvu za Mungu. Anapotoka kwa Mungu anaenda anafanikiwa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba wale wanaume mapepo yakiwa ndani ndio yanaongea, yanamwambia Yesu ya kwamba kwani wewe unataka kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Ninataka nitangazie shetani nimwambie ya kwamba wakati wako umeisha, wakati wako umeisha, hauna wakati tena wa kukalia watu wa Mungu. Muda wako umefika mwisho, lazima uondoke, uachilie hawa watu. Na maandiko yananiambia ya kwamba shetani akiwa ndani ya wao wanaume ambao walikaa makaburini akaanza kuongea akisema, basi tunakubali ya kwamba kama ni lazima ututoe, basi ututume tuingie kwa hawa nguruwe. Ninaongea na mtu nimwambie ya kwamba devil, shetani ana nguvu, shetani ana uwezo juu ya maisha yako, shetani ana uwezo juu ya kazi yako, shetani ana uwezo juu ya nyumba yako. Ni wewe tu ujielewe, upate kujifahamu. Hawa mapepo ambao walikuwa wanauliza ya kwamba tuko na nini na wewe Yesu, mapepo yanataka yasiambiwe kitu, yaendelee kukalia watu. Oh my Father, leo nimekuja nikwambia kwamba mwana wa Mungu amenipatia uwezo, amenipatia nguvu kwa ajili ya kukemea kila roho isiyokuwa ya Mungu inayotatiza maisha yako, inayokuzuia wewe uweze kusonga pale mbele, uweze kuendelea pale mbele. Maandiko yananiambia ya kwamba yale mapepo yakaomba yakamsihi Yesu yakimwambia kwamba basi tunaomba ututume kwa nguruwe. Oh, ni Yesu peke yake anaweza kuamua mahali ambapo shetani anastahili kwenda. Na leo mamlaka ambayo tumepewa, aende kuzimu, hataingia kwa nguruwe, hataingia kwa watu, hataingia kwa njiwa, hautafunga paka ili majini yakae pale ndani, yataenda kuzimu, yataondoka yaende kuzimu, yataachilia watu, yataenda kuzimu moja kwa moja, hayataenda hapa baharini, yataenda kuzimu. Hapo ndipo tunaenda kuyatuma, hapo ndipo tunayaelekeza, hayatakaa. Yale yalikuwa yameingia kwa nguruwe, yaliingia baharini, lakini leo tunayaingiza kuzimu, tunayaamulisha hayatatoka huko. Huko ndiko tunaenda kuyafunga ili yaondoke kwa njia zetu, ili tuweze kufanikiwa, ili yaondoke kwa kazi zetu, ili tuweze kufanikiwa. Yataenda kuzimu, lazima yataondoka. Na maandiko yanasema ya kwamba wale mapepo wakamsihi Yesu wakimwambia kwamba tunakusihi tuingie kwenye hawa nguruwe. Hawa mapepo walikuwa ni wengi, nguruwe zilikuwa ni zaidi ya 2,000. Maandiko yanasema walipopata idhini wote waliingia, wakaingia baharini, wakaangamia huko. Nimekuja niongee na mtu nimwambia kwamba muda wako wa kuzuiliwa, huo muda umefika mwisho. Huo muda sasa umefika mwisho. Haiwezekani ukaendelea kuzuilika. Leo lazima utapata upenyo. Yesu hakuzuiliwa na upepo, Yesu hakuzuiliwa na mapepo. Yesu alipita tu.
Oh my Father, upepo hautakuzuia, lazima utapita tu, lazima utaenda tu, lazima utafika tu, lazima utapata tu kile ambacho unahitaji. Maandiko yananiambia ya kwamba Yesu aliuliza ya kwamba mbona hamna imani? Hauna imani wewe. Wewe huwezi kuamini ya kwamba inawezekana. Kwa nini huwezi kiondoke ili kwamba muujiza utendeke ukashangilie? Hawa watu walihitaji kufunguliwa. Hawa watu hawakustahili waishi wakiwa wamefungwa, hawakustahili wakae wakiwa makaburini. Yesu akapita na hiyo njia. Yesu anapita kwa njia yako siku ya leo, na ni kwa imani tu peke yake unaweza ukaungana naye. Ni kwa imani tu unaweza ukaungana naye, kwa maana anapita na hiyo njia, hiyo njia ambayo haipitiki, anapita hapo ili akufungue wewe utoke kwa hicho kifungo, hicho ambacho kimekuzuia wewe usonge mbele, hicho ambacho kimekufanya wewe ukae mahali pamoja kwa muda mrefu. Yesu anapita kwa hiyo njia. Leo kuna mtu anaondoka, leo kuna mtu anatoka na anaenda. Haleluya. Ninaomba tu imani yako. Maandiko yananiambia imani huja kwa kusikia. Nisikilize tu, nisikilize tu. Imani yako ianze kujengeka, imani yako ianze kuumbika ndani yako, anze kuamini ya kwamba kweli Yesu anaweza. Yesu anaweza, anaweza akanisaidia, anaweza akanipigania, anaweza akanitetea, anaweza akanifungua. Hiki kifungo naweza nikakitoka. Imani yako tu inahitajika tu uiweke kwa Yesu, iangalie, mwangalie Yesu, umwambie kwamba mimi niko hapa leo, mimi sitoki hapa. Yule mtu anaitwa Yakobo akamwambia, akamemenyana na malaika usiku kucha, akamwambia sitakuacha, oh, usiponibariki. Oh, na wewe kwa imani useme ya kwamba leo nimekushika, mimi ninakataa kukaa maisha haya, mimi ninakataa kukaa vile vile, lazima unibariki, lazima unibadilishie maisha, lazima unibadilishie maisha. Yesu akaingia, akaingilia ule mji. Ule mji ulikuwa wa maana, ndio maana ulikuwa umelindwa sana. Mapepo, watu wawili waliwekewa mapepo zaidi ya 2,000 ili kwamba watu wachache waendelee kufaulu, waendelee kufanikiwa, waendelee kugandamiza wenzao, waendelee kuwatumikisha watu. Wanawaajiri kazi ya kuchunga nguruwe, wao wanakaa nyumbani za mawe, wanakaa kwa nyumba za starehe, wengine wananyeshewa mvua wakilisha manguruwe, wakikula makombo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yesu alipopita mahali pale, akaamua ya kwamba huyu mtu ni wa muhimu kuliko nguruwe 2,000. Huyu hawa watu ni wa muhimu kuliko biashara 2,000 za watu. Leo hiyo nguvu ambayo ilipiga biashara za watu waovu leo, wacha leo itembee, wacha leo ipite ikiharibu chochote kile ambacho wanakifanya kinyume na maisha yako. Leo kuna nguvu ambayo itapita hapo. Wewe amini tu, amini tu. Kwa dakika chache hizi tunaenda kuita mbingu. Kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika cha kubadilisha anga, kubadilisha maisha, kubadilisha kile ambacho umekuwa ukifanya na kitakuwa na matokeo. Kuna nguvu ambayo itapita hapo, na ukipata hiyo, nataka nikwambie utapenya. Nataka nikwambie, mahali ambapo walikuwa wamekuacha hawatakupata hapo. Wale watu ambao walikuwa wanachunga nguruwe walipoona kile ambacho kimefanyika, kwa maana nguruwe waliingiwa na mapepo, wote wakashikwa na kichaa, wote wakakimbia baharini, wakaangamia wote. Wale waliokuwa wanachunga nguruwe wakarudi manyumbani, wakarudi mjini kwenda kutangaza habari zile ambazo wameziona. Huu maandiko yanasema ya kwamba wale watu waliposikia habari hizo wakaenda kule Yesu alipokuwa. Walipofika kule walikuwa na hofu na wasiwasi, hawakumtaka Yesu akae katika mazingira yao, hawakutaka Yesu akae katika huo mji ambao ulikuwa umeonewa. Wakamuomba wakimsihi ya kwamba tafadhali ondoka kwetu wewe, ondoka, sisi hatukutaki, sisi hatukutaki. Oh my God, sisi tunamtaka Yesu, sisi hatujamkataa, na naamini ya kwamba sisi tunamtaka Yesu, huyu ambaye ni mtenda miujiza, huyu ambaye anaweza akabadilisha hali ambayo imekuwa katika kijiji kizima, hali ambayo ilikuwa ile roho ambayo ilikuwa imekamata mji. Yesu akiingia, hiyo roho lazima ibadilike, hiyo roho lazima ianguke, hiyo